Bamba 50, Bamba 20. Utakaposikia haya eneo la Naivasha, sio eti ni ile lugha ya kawaida ya Bamba 50 yenye wewe mwenyewe unafahamu, bali itakuwa ni kubamba nyama ya nyani. Yaani ndio lugha inayotumiwa na wenyeji wa Naivasha kuuza nyama ya nyani.
Inaitwa Baba 50, Baba 20. Kitu haipitagi 50.
Kiwango yake inapimwa hivi. Ya, na ukiwa na familia watoto 4 na mama na wewe mko watu 6, hiyo Bamba 50 imetosha.
Na uuzaji unafanyika nyakati za jioni, na wauzaji kubeba nyama ndani ya gunia au mfuko wa nailoni, na kwa muda wa miaka 6 ndio biashara iliyonoga eneo hili la Naivasha.
Kwa sababu ukiona mtu na akabeba bag masaa za jioni jioni, unaweza kuona pengine ni kama ametoka shopping. Sasa akikaribia kwa nini kwa watu ambao anaona kweli wanaweza kula, anasema Bamba 50. Sasa kama unaelewa, unaenda pale unamwambia shika 50, unakufungia poa, wewe unaenda zako.
Usidharau utamu wa kitu ambacho bado haujaonja, kwani haujui utamu wake. Kwani wenyeji wanafahamu jinsi ya kukaanga kitoweo hiki.
Unaweka nyanya. Ukiweka nyanya unakula.
Hii vitu pia imechangia sasa butchery hapa si hauzi nyama. Ya, sasa kama unapata hii Bamba 50 na ni kama kilo 1.5, alafu ile 50 pale ni quarter. Si utanunua hii mingi.
Nyani wanaelekea kuishi eneo hili, na wachache waliosalia wanaonekana kujaa na hofu wasivuke barabara kwa ustaarabu au kuwakaribia binadamu. Kuna wale waliokumbwa na mshtuko mkubwa, lakini wachache wako na sababu zao za kumla nyani.
Unaambia ni nguruwe ya msituni, si utakula?
Kibaki ndio anafanya tukule nugu. Kanyama inakuja 20, unga ni 100. Sasa ukipata kamia, nyama ikuja 20 unakula tu.
Purity Mwambia, KTN Leo.
Rĩu ngiauma ngari-inĩ tũcihũre.